Furaha kubwa sana ni kuwakaribisha katika shughuli yetu hii ya leo. Naomba kwanza mjipigie makofi kwa jinsi ambavyo mmependeza. Kama MCs walivyosema, shughuli ya leo ni shughuli ya Maisha Magic Bongo. Nafikiri mnafahamu kwamba siku zote sisi tumekuwa na wajibu na tumelibeba hili jukumu kwa mikono miwili kuhakikisha kwamba sanaa yetu ya Tanzania inapata platform na inapata platform ambayo ni kubwa na inakubalika kimataifa. Kwa Maisha Magic Bongo, kwa mambo wanayoyafanya, nafikiri hakuna mashaka, na hili nalo naomba tujipigie makofi. Sasa siku ya leo tunazindua tamthilia ya Sarafu, lakini pia na show nyingine ya Maisha Yangu ambazo hizi ni season 2. Season 1 zilikwisha kipindi cha nyuma kidogo. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema haya kwa sababu wenye mamlaka na majukumu ya kuwazungumzia haya watakuja. La kwangu ilikuwa kwanza ni kuwakaribisha, lakini pia kuwashukuru sana kwa sababu siku zote ambazo tumekuwa na mambo mbalimbali, nyie wadau wetu kwa kweli hamjawahi kutuangusha. Kwa hiyo kwa hili mimi binafsi na kwa niaba ya kampuni tunasema asanteni sana wadau wetu, na tunaomba na kuahidi tutaendelea kushirikiana nanyi kadri inavyowezekana. Sasa kama unafahamu, MultiChoice shughuli yetu sisi sio kudila au kushirikiana na watu ambao wamefika juu tu, lakini jukumu letu ambalo tumelibeba sisi ni kuhakikisha hata wale ambao basi hawajapata nafasi, hawakubahatika kuwa na platform ambayo inawawezesha wao kutambulika au kutimiza zile ndoto zao, inapotokea basi tumekutana, hufanya kila jitihada za kuhakikisha basi wanapata nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa kwanza shughuli yetu itakuja bendi hapa. Bendi hii ni ya vijana wa mtaani kabisa. Vijana hawa historia yao, wao wamekuwa wakiimba kwenye tunasema nini, bar, pubs hizi barabarani, Kariakoo huko, sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Lakini wapi walitoka hawa mabwana? Originally yule ambaye alikuwa kiongozi kabisa wa grupu hili alitokea sehemu moja inaitwa Ifakara. Mwenyekiti wangu anacheka kwa sababu na yeye ametoka Ifakara. Na huyu bwana yeye ni mlemavu wa macho, lakini kipaji chake kimemwezesha mpaka sisi kwa kweli tumeweza kumuona, lakini akiwa pamoja na hawa wenzake, jumla wako 8. Sasa leo hii nafikiri kwa mara ya kwanza wanapata nafasi ya kuwa kwenye platform kubwa kama hii ya leo. Nafikiri wote mnafahamu kwamba shughuli hii kwa wakati huu inakuwa covered live na channel namba 295 ambayo ni TVE. Sasa ina maana kwamba Watanzania wote wanaona, lakini na nchi zaidi ya 36 Afrika nazo zinaona, kwa sababu TVE inapatikana huko kote. Kwa mimi naamini kwa niaba ya kampuni yetu ya MultiChoice Tanzania, hawa mabwana leo wanapata bahati ya kuonekana huko, na walituambia kwamba wao bwana wanashukuru sana kupata nafasi hii, na kwamba wanaamini siku ya leo labda itaweza ikawa ndio siku ya wao kutoka. Sasa kabla hawajaja kuperform, naomba tuelekeze macho yetu kwenye screen hii. Kutakuwa kuna video fupi ambayo inawaelezea wao, alafu na wao watakuja kutuburudisha. Asanteni sana.
Kwanza ningependa kuwatakia heri ya mwaka mpya na tunashukuru pia kwa dhati kwa kuweza kuhudhuria tafrija hii jioni hii ya leo. Ni mwanzo wa mwaka, wengi mna shughuli zenu nyingi, lakini tunashukuru umeweza kuwa pamoja na sisi jioni hii ya leo. Na jambo lingine ambalo ningependa pia kushukuru kwenu ni kwa ushiriki wenu hasa wahusika kwenye kipindi cha Sarafu pamoja na Maisha Yangu. Tunajua maandalizi yanahitaji kazi nyingi pamoja na muda pamoja na commitment, na tunashukuru sana kwa hilo.
Tunashukuru kwa sababu mmeweza kuwezesha hadi tukafikia siku ya leo ya kusema sasa tunazindua msimu wa pili wa Maisha Yangu pamoja na msimu wa Sarafu. Sisi wote nafikiri mmesikia kutoka kwa mwenzangu Barbara kwamba kwa kipindi cha miaka mitano, takriban mitano sasa, tangu 2015 walipoanza channel ya Maisha Magic Bongo, kumekuwa na progress kubwa sana. Tumeona jinsi ambavyo kumekuwa na mwendelezo wa kuangalia namna ya kuweza kutoa kipaumbele katika local content au unaweza kusema maudhui ya ndani, na tumeona ushiriki mkubwa wa wasanii wetu wa Kitanzania. Ni jambo ambalo ni la msingi sana, na tunashukuru sana kwa hilo, na naomba niwapongeze kwa hilo. Tumesogea, tumepiga hatua mbele. Sasa hivi mtu akiangalia channel yetu ya Maisha Magic Bongo, channel 160, vitu wanavyoona ni vya quality ya juu. Naomba tujipongeze kwa hilo. Na vile vile ningependa kuwapongeza na pia kuwapa motisha zaidi wasanii ambao wanahusika katika filamu mbalimbali hapa Tanzania. Kuna fursa mbalimbali kama sisi MultiChoice tunakuaga na Africa Magic Viewers Choice Awards. Ushiriki bado ni mdogo sana, na wito wangu jioni ya leo, ujumbe wangu ni mmoja. Mimi kama mimi nawapa ujumbe wangu mmoja kwamba ushiriki wenu uendelee kuongeza, kwa sababu naweza nikasema kwamba mwaka 2019 Novemba tuliweza kulaunch hizi awards, au naweza kusema ni fursa ambazo zinaweza kuwafanya mkafahamika nje ya nchi, lakini ni filamu chache sana au producers wachache sana waliojitokeza kushiriki. Tulikuwa tuna chini ya 20, filamu chini ya 20 ambazo zilirejista, lakini kitu ambacho ni idadi ndogo sana kulinganisha na filamu zinazokuwa zinazalishwa nchini Tanzania kwa mwaka. Tukikompea na Nollywood, Nollywood kwa mwaka sasa hivi wanazalisha filamu zaidi ya 1000 kwa mwaka, na wamekuwa wa pili duniani kutokana na idadi ya filamu ambazo wanazizalisha. Kwa nini sisi wa Tanzania tunashindwa? Kwa hiyo tunatakiwa tu tujiongeze zaidi. Lugha ya mtaani tunasema tujiongeze, tuweze kuangalia zaidi kitu gani ambacho tunashindwa, na tutumie fursa zetu hizi tunazopata kuweza kuangalia kwamba tasnia yetu ya filamu au ya muziki inavuka mipaka ya Tanzania. Tusibaki hapa. Sasa hivi tunaangalia dunia inazidi kuwa ndogo. Ukichukua simu yako kila kitu unaona kinachoendelea nchi zingine duniani. Kwa hiyo tutumie fursa hizi ambazo tunazipata. Baada ya muda mfupi tutaangalia na sisi labda tutakuwa namba 3, Bongo Movies itakuwa namba 3 baada ya Nollywood. It is possible, na nafikiri nahitaji ku encourage sana kwa hilo.
Hii kampuni imeanzishwa takriban miaka 27 iliyopita, na kwa hakika kwa sababu tuna hiyo hulka na tabia ya kuwa wabunifu kama kampuni, tumekuwa wa kwanza ulimwenguni ukiachia Marekani, tumekuwa wa kwanza zaidi ya Uingereza, Ulaya walikuwa nyuma yetu, sisi tulikuwa zaidi ya Ulaya. Tumekuwa tunafanya hii shughuli kabla ya Ulaya, kabla ya Japan, kabla ya Uchina. Waliotuzidi walikuwa Marekani tu kwa miezi michache, kwa sababu walikuwa kuwa na satellite. Sasa sisi katika hii biashara, katika shughuli hii ya digital satellite television ni magwiji, na tuna hulka hiyo ya utundu, na ndio maana utundu unaonyesha katika kubuni vipindi hivi. Lakini hulka hii inapata nguvu zaidi kwa sababu kampuni yetu ya MultiChoice Tanzania, umiliki wake, sehemu kubwa ya umiliki wake, lakini uongozi wake wote ni Watanzania, Watanzania wazalendo. Hatuna hata expatriate mmoja, na tunaweza kutoa vipindi, kufanya shughuli ambazo ni world class. Leo sisi hatuwezi kusita kushindana na mtu yote katika ubora wa vipindi vyetu na ubora wa huduma zetu.
Itumieni vizuri Bodi ya Filamu, itumieni vizuri Baraza la Sanaa, itumieni vizuri COSOTA, kwa sababu hivi vyote vipo kwa ajili yenu.
Pia nawaasa tuendelee kuzingatia maadili katika kazi zetu za usanii. Filamu zetu na vipindi vyetu viakisi Utanzania wetu. Japokuwa tunaahidi kuwaunga mkono kwa hali na mali, serikali haitasita kuwachukulia hatua kali wasanii wote watakaokengeuka maadili. Naomba sana tuzingatie hili, kwani sanaa ni kioo cha jamii. Hivyo hiki kionyeshe taswira halisi ya nchi yetu na si vinginevyo.